Simbira John.
Na pole tena kwa msiba.
Ndiyo, tunashukuru Mungu tuisha poa na mwanajeshi hakuna pole, ni courage tu juu kazi endelee na kudémarrer.
Na nataka kujua ni ukaribu gani ambao ulikuwa nao wewe na shujaa wetu ambaye alituacha Rukumeta.
Ndiyo, ni kijana wangu sana wa kazi, tulitumika sana, akakomaa mkazi, nikampangilia kazi hadi akaenda kukilima ya Uvira Kitundu, fasi wanaita Katonyera Kirungwe, na kweli akakomaa akakuwa kijana shujaa Rukumeta Birio, na hadi gisi alifia muvita. Nashukuru sana kwa fia muvita juu mwanajeshi anapasha fia muvita. Ndiyo.
Na ni ushauri gani ambao unashauria vijana ambao walikuwa wakiwaongoza ambao waliwaacha?
Na shauria vijana wote ya wazalendo na vijana wote wa Kongo, tukamatane, tuwe pamoja, tufie nchi, tuache mambo ya désordre na kunyanyasa raia, tuwe pamoja na gouverneur wetu na basages yetu na bami yetu na Rais Tshisekedi na jeunesse yote na wazalendo wote na wasi sana, tuwe pamoja, tupiganie nchi na courage.
Pole tena. Raia wangu wanataka kujua sasa, kwa sasa mapambano yanaendeleaje kwenye axe yako?
Ndiyo, vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Yaani Mungu ndio mwenye vita, na sisi tuko tayari kushamba la mapambano, tuko tayari kabisa kwa kuzuia vita isifike Uvira, Mwenga, Fizi, na tuko tayari kabisa. Naona opération iko sawa, hakuna tatizo na hakuna barrière inazuia vita visiendelee. Vita vinaendelea kabisa na vitaendelea tu hadi tukutanane na wenzetu benye biko mji wa Bukavu.
Na unasimamia axe gani?
Ndiyo, tuko tu mu zone yetu ya Uvira, tuko fasi banaita Katogota, yani Luvungi, mbele ya Luvungi kidogo tuko adui ko Katogota, nasi tuko ngambo yoko Luvungi, yani tuko Luvungi tu ngambo za Mino ndoko ne tuko.
Hapa juzi mtoto wa rais wa Uganda alitoa maneno ya kusema kwamba anataka aungane na FARDC sababu ya kupigana na ninyi wazalendo. Mnajipanga aje na mmepokea aje kauli hizo?
Mungu amubariki kwa maana ajibu ni alisema, ajibu ni alisema, na umpatia pole sana. Hii ni Kongo hii. Hii ni Kongo kabisa, na sisi wazalendo tuko tayari, tunamchunga kupitia Mungu, tunaamini kuko faida yenye atapata Mkongo. Atajionea mwenyewe juu masikio ya mbuzi, mimi makanaki namwambia masikio ya mbuzi inasikiliaka mchungu. Kama yeye anakia na jiami kutoka Uganda, kama atakia leta vita Mkongo, ajue kichwa yake ndo ataacha Mkongo kupitia Mungu. Asante.
Na baada ya shujaa Rukumeta kutuacha, raia wangu wana huzuni na wanahofia kwamba hakuna tena matumaini ya kugomboa Uvira na Bukavu na Goma. Wewe unawaambia nini watazamaji ambao wanaendelea kutufuata saa kama na hii?
Bo, Mungu amubariki Rukumeta. Rukumeta kukufa, barukumeta biko. Barukumeta biko kwa maana